Hivi dada, kwani hujaplay movie?
Niko zangu mtandani, kuna kitu naangalia.
Alafu dada, dada Cute yuko wapi?
Katoka kaenda mjini mara moja.
Haya. Lakini dada, hivi kwa nini dada Cute anamuuliza sana Clement?
Mdogo wangu, vitu vingine vikupite. Wewe ni mwanafunzi kwa sasa, zingatia kwanza masomo, sawa?
Sawa. Lakini dada, mimi nilimuona Clement.
Be. Ulimwona nani?
Clement.
Wapi?
Kule nilivyokuwa natoka kwa rafiki yangu.
Hujamfananisha kweli mdogo wangu?
Sijamfananisha.
Sawa.
Lakini nilivyomsogelea pale, nashangaa alipotea ghafla.
Au sio yeye amemfananisha?
Ni yeye kabisa. Haya, ngoja mimi nikachukue chakula.
Dada, shikamoo.
Marahaba, mjambo dogo zangu.
Hatujambo. Dada, samahani, tuko tunaomba msaada.
Sasa dogo zangu, mimi naenda kazini. Kwa baadaye nilikuwa naomba mje hapa.
Sawa.
Umekataa kula kabisa kaka.
Hata hamu ya kula dadangu haipo kabisa, kwa sababu akili yangu naona haipo sawa. Kija kutulia ndo nitajua cha kufanya, lakini kula bado kwanza kabisa dadangu.
Sawa. Au umekula huko ulikotoka?
Ah, sijali bwana, nitakula tu dadangu. Mimi nipo sawa. Kiufupi nipo sawa, nitakula tu, sijali dadangu.
Haya sawa. Haya sasa uniambie kinachokusibu kitu gani?
Kiukweli dadangu siwezi kukuficha, sababu yani kati ya mwenendo wangu mimi na wifi yako kiukweli unanichanganya sana, kwa sababu ule mwanamke mimi namjali kwa kile kitu ambacho anakihitaji, mimi namzingatia kwa wakati kabisa. Lakini sasa inafikia hatua kuna vitu ambavyo vinaendelea, mimi mwenyewe binafsi nashindwa kuvielewa, japo sijawahi kumuuliza kumuhusisha vipi, lakini vyenyewe vinaniweka vinanitoa kwenye mudi kabisa, yani akili yangu haipo sawa. Kila siku mimi nakaa namfikiria yeye.
Kwa hiyo ulijaribu kukaa naye chini mkazungumza?
Kiukweli kujaribu kuongea naye, nishajaribu kuzungumza naye, lakini kiufupi kila nikijaribu kwamba niseme naye nizungumze naye kwa hili, naona kama vile hana muda na mimi. Nimetumia mbinu zangu zote kukaa naye chini, yuko busy kiufupi sana, sijapata muda sana wa kujaribu kuzungumza naye hivyo, hamna kiukweli dadangu.
Wangu. Hem, jaribu kumpigia naye tujaribu kusikiliza naye upande wake unasemaje.
Inawezekana dadangu kweli. Ngoja nijaribu kumpigia simu.
Kaka huyo.
Na dadangu umerudi.
Vipi lakini wifi mzima?
Ah, wifi yako mzima dadangu, kwema?
Kwema.
Umerudi bila hata kuniambia dada.
Yaani wewe acha tu kaka, mdogo wako mambo ni mengi.
Eh.
Yaani mambo yamekuwa ni mengi hata sielewi.
Mwambie kaka yako ukweli.
Ukweli gani na wewe? Yaani imeshaanza.
Tumeanza ni mdogo wangu muongo mwenzio. Bado namtafuta Clement.
Dada, kwani hujamwambia tu kilichomkuta Clement?
Mdogo wangu nilitaka kumwambia, ila nilipigiwa simu. Niliagiza mzigo wangu huko Mbeya. Kwa hiyo ulifika akanipigia simu nikapokee. Sasa nikaishia hapo sikumwambia.
Dada, jamani, naombeni mniweke basi wazi, nini kilichotokea?
Dadangu, hicho sio kilichonileta mimi hapa.
Dada huyo.
Wewe na ushaanza mambo yako. Kwanza shule umerudi saa ngapi?
Mimi shule nimerudi saa 7.
Saa 7? Mbona sijakuona, ulikuwa wapi?
Nilikuwa ndani.
Sasa mtu ndo ukafika, yaani hata hajapumzika unadai zawadi.
Sasa mimi niliambiwa ulikuwa mjini. Dada umependeza.
Kumbe Sabrina alikuwa ndani tu humu bila hata kuja kunisalimia tu mdogo wangu.
Kaka mimi nilikuwa sijakuona. Shikamoo kaka.
Ah, mimi sitaki bwana. Muda wote upo ndani hapo umenisikia nazungumza atakuja kunisalimia hamna.
Bana kaka, lakini mimi si ndo nimekuja. Shikamoo.
Haya, mara hapa mdogo wangu, vipi mzima?
Mimi mzima.
Vipi za shule?
Mzuri.
Yaani kaka, bora muongee nyie. Huyu Sabrina mmemdekeza, yaani hadi kapitiliza. Nikiongea humu ndani naonekana cute.
Sabrina, nenda kaangalie mlangoni, kuna mtu anagonga. Fanya haraka.
Haya.
Wifi, shikamoo.
Marahaba, mambo.
Poa.
Karibu.
Asante. Cute.
Mambo.
Poa, mzima.
Mzima.
Mzima. Nikumisi. Nimekumisi pia.
Vipi, uko poa?
Poa, mambo vipi? Shwari. Mzima eh?
Mzima.
Nimefurahi kukuona.
Kweli. Kwa hiyo ndo umeamua unifanyie surprise kwa hivi?
Ah, unajua tena mara moja moja hivi sio mbaya. Vitu zako hivyo nakuja kuwaona kwa kushtukiza. Au umechukia?
Nimependa.
Haya, haina shida basi.
Wifi, karibu.
Asante.
Tupo mwa wifi yangu.
Nimefurahi kuona.
Wewe jisikie kama uko nyumbani hivi.
Nashukuru pia.
Unataka kuniambia ulikuwa wapi sasa hivi?